Yeza, leo ni Disemba 6, 2021, siku ya Jumatatu, wazungu wanaitaga Blue Monday. Jumatatu fulani imetulia, tunaianza wiki kivingine kabisa. Na tunafahamu kwamba tunakwenda kumaliza mwaka. Hebu niambie wewe unaenda kumaliza mwaka kidesign gani? Kuna wengine wanakwenda kumaliza mwaka wana mijengo, kuna wengine wanakwenda kumaliza mwaka tayari wana magari, kuna wengine wanakwenda kumaliza mwaka wameweza kupata watoto ama wameongeza familia katika familia zao. Sasa hebu niambie wewe mwanangu, unakwenda kumaliza mwaka kwa staili gani? Kwa kukamilisha yale malengo yako ya kufungua biashara, ama kwa kujenga mjengo, ama ni kwa kuongeza familia, ama kwa kupata kazi? Drop your comment, au sio bwana? Sasa Harmonize bwana anakwenda kufunga mwaka ama kumaliza mwaka kivingine kabisa, akiendelea kula bata la aina yake. Tunafahamu kwamba toka ameingia katika mahusiano mapya sasa hivi Harmonize amekuwa akienjoy sana, na hizi mambo huwa tunayaona kwake pia. Harmonize bwana akishakuwa na penzi jipya, basi tambua mji lazima utapata tabu sana. Tuliliona hili kwa Kajala. Safari zilikuwa nyingi, shopping za kwenda, lakini yani alikuwa anafanya mambo fulani hivi, yani amazing sana. Sasa hivi ameingia katika bonge moja la penzi na mtoto wa kigeni kidogo, mtoto wa kizungu ambaye anafahamika kwa jina la Briana kutokea huko Australia, na wanaendelea kuenjoy. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, Harmonize bwana ameweza kupost video clip ambazo zinamuonesha yuko na mpenzi wake pamoja na management yake wakila bata, wakienjoy life, kwa sababu show zimekuwa ni mingi. Tumeona kule Marekani, lakini pia akaenda Dubai akafanya kwake, lakini pia juzi kati hapo kwenye Komaa akafanya balaa lake. Kwa hiyo brother ameamua kwamba kula good time kidogo, ana relax, ana fresh mind, watu wengine wanasema hivyo. Sasa Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ametujuza kwamba yuko zake visiwani huko Zanzibar, anaendelea kula bata na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Briana, lakini pia yuko na meneja wake Chopa. Tunafahamu kwamba juzi ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa ya meneja wake Chopa. Sasa Harmonize huenda akawa anamsurprise meneja wake kwa sababu ni kumbukizi yake ya kuzaliwa na vitu hizo, lakini pia yeye mwenyewe yuko na bebe wake wanaendelea kula bata. Lakini pia tunafahamu Harmonize aliweza kupewa ubalozi wa kuwa ni mtu wa kusimamia mazingira, yani masuala ya usafi and stuff like that. Sasa Harmonize bwana ameianza kazi yake rasmi akiwa huko visiwani Zanzibar, kwenye moja ya fukwe alionekana akiokota chupa zote ambazo zipo kwenye fukwe hizo, au sio bwana, na kutoa maneno makali sana kwa baadhi ya maraia ambao wamekuwa wakizitelekeza hizo chupa katika fukwe zao. So hebu tukazitazama hizo video clip ambazo Harmonize aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha akiwa ana enjoy na mpenzi wake pamoja na meneja wake pamoja na hiyo clip na huo ujumbe ambao nimekupatia kwamba alikuwa anaokota chupa ambazo zimetelekezwa na watu ambao walikuwa wameenda kula bata kipande hicho cha beach. Kwa hiyo Harmonize bwana ameanza kazi yake rasmi na ameanza kuwapa somo maraia ambao wanakuwa wanatelekeza chupa kwenye fukwe za bahari. Video zenyewe ni hizi hapa. Sasa hizo ndo video ambazo Harmonize bwana ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, akitujuza kwamba yuko zake Zanzibar anaendelea kula bata. Lakini pia mbali na kula bata bwana ameianza kazi yake rasmi kabisa ya kuwa balozi wa usafi na amepewa hiyo kazi bwana yeye Harmonize, tuliona. Lakini pia ameianza rasmi akiwa huko kwenye fukwe za visiwani Zanzibar. Amekuwa akiokota chupa zote na amekuwa akiwapa somo kwamba si utaratibu mzuri kufanya vile, kwa sababu tunafahamu kwamba baharini Ni sehemu ya kuenjoy, sehemu ambayo unaweza kukaa ukapunguza mawazo na vitu kaa hizo. Sasa hayo ndio yanayoendelea kwenye kupitia ukurasa wa Instagram wa ndugu yetu msanii kutokea hapa Bongo Tanzania, Harmonize. Wewe msikizi wangu na lipi la kuniambia, drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusii kwamba usisahau kusubscribe kule YouTube, endelea kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huku kote waga tunapatikanaga kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name ni Vida Mswahili, Vida Mswahili on the MRC. Kiniita Mswahili kule Instagram inakuwa VID zaidi. Ni tunaenda kufunga mwaka kidesign gani bwana? Mimi nakwenda kufunga mwaka kwa kupata bebe mpya mjini. Good day.